Hiyo inakuwaje? Miko poa. Sema nitakukosea kidogo kidogo nichelewe. Sema siku imenikuta bado nipo macho. Saa 7 dakika 41 na ni tarehe 14, you know, ni V-Day. So nikaona kabla siku yaani haijafika asubuhi nikupostie.
Get ready, get ready.
Yeah. Yaani ni lazima nikuonyeshe jinsi gani ulikosea. Na vile mmekutana wote hamna hela, wewe na huyo bwana wako. Sijui itakuwaje. Every day. Sijui kama mtatoana wapi in short. Kitu ambacho tunachotaka mimi kusema ni kwamba ulikosea sana. Unajua mimi nimeenda kuvunja akaunti yangu ili mradi tu nikupostie tu hivi. Hivi vitu hivi. Nikutaka nikupostie tu uone jinsi gani mwenzio atakazozila. Na kesho asubuhi nitamposti. Kesho asubuhi namposti. Yaani ili mradi tu wewe ujute. Sio mara moja, sio mara mbili. Hii hapa ni ile tu, yaani ile kuamka tu. Ukute status, ukute kwenye WhatsApp yako watu wamekutag, ukute kwenye Instagram watu wamekutag. Yaani mpaka video yangu ipate. Nitawaunga marafiki zako, watu wako wote wa karibu. Nitawapa hela ili mradi wa share kwako, wakutag uone hii video. Pumbavu zako. Ni mwanzo tu. Bombo tu.